Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Of course nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika asubuhi ya leo ama kwa wakati huu. Na popote pale ulipo pia nikukumbushe kwamba iwapo ni mara yako ya kwanza, kabla tupate kuenenda katika maeneo kadha wa kadha, if it is your first time kujiunga pamoja nasi, ama pia si mara yako ya kwanza, umekuwepo kwa muda lakini hujawahi subscribe, karibu sana uweze kusubscribe. Chini ya video hii ama hapa chini tu kwa hii video kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hapa chini tuko na neno subscribe, click hiyo neno subscribe, una click tu, unapeleka kasa pale, alafu na click tu hiyo, kisha click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Naam, na vile vile kuna alama ya, of course kuna alama ya dole, thumbs up inamaanisha like, na alama ya kengele hivi inamaanisha notification bell. Ndio ukiupload chochote tunapo endelea pale, tukiupload chochote unakuwa notified free of charge kupitia kwa hiyo mail ambayo umepana pale. Kwa hivyo naam, pasipo kuharibu muda zaidi, niruhusu tuenende katika zile Pitapita za kwangu ambapo basi niliweza kufika katika maeneo kadha wa kadha. Naam, nianzie katika eneo la Jomvu. Jomvu iko kule Mombasa. Jomvu kuna kipusa mmoja eneo hili alikiona cha mtema kuni aliporejea kwa mumewe wa zamani kumwomba warudiane, lakini jamaa akamtimua. Naam, ilikuwa hivi, juhudi za demu huyo kumtaka mumewe amsamehe ziliambulia patupu. Ni vizuri kusameheana, lakini basi ni yepi alifanyika mpaka mkaachana? Naam, jamaa alimwambia hivi, ndio ujue vile alikuwa ameweka msimamo, akasema kama hutaki ni kuharibu sura yako, ione nyumba yangu paa mara moja. Ulikuwa na kiburi na kuniona mimi si mtu wa maana, ukanidharau, ukaniacha na aibu, lakini sasa basi umerudi, of course nishakuachilia. Sasa hizi nishakuachilia, alafu sasa hizi ndio unarudi unasema oh, turudiane. Oh, unajua wakati mwingine watu hushangaa sasa, oh, alikuwa ni pepo, ni shetani. Shetani ametokea wapi? Kwa hiyo jamaa anamwambia fanya hivi, kanyaga kubwa kubwa kama hutaki niharibu sura yako, utakuwa something else after nishamaliza kushughulikia. Kwa sababu huyu jamaa alikasirika, akajaribu kumbembeleza huyu dada, dada akakosa kuona. Unajua kuna watu ambao hufika mahali wanaona uzuri wa kitu baada ya kipoteza. Sasa mwangalie huyu dada, alienda karibu ndoa yake tu hivyo baada, alafu sasa baada ya kuharibu anarudi anasema ni shetani. Ulijuaje ni shetani? Please value what you have when you still have it. Usingoje ukipoteze ndio anze kusema ilikuwa nzuri. Usipoteze simu yako ndio ujue muhimu wa simu. Usipoteze ndoa yako ndio ujue muhimu wa ndoa. Tunza kile ulicho nacho. Hai, huyo dada hapa alijua ajue, alitoroshwa. Hata akiwa wewe. Unajua anajaribu kuangalia mwanaume, hiyo kasirika. Ni nini haswa alikosewa? Must be something big. Na hiyo aibu yote na ego ya mwanaume. Haya. Nikatoka kule basi nikiwa bado pwani, nikaenda eneo la Bamburi. Bamburi kwa kule Mombasa bado, ambapo mwanadada mmoja wa hapa alimtaka mchumba wake amvumilie akisema ana pepo wa kufakamia chakula. Pepo wa kufakamia chakula. Naam. Ilikuwa hivi. Kila walipoenda hotelini kwa mlo, demu huyo aliyeanza uhusiano na huyu jamaa si kitambo sana. Wameanza kuwa marafiki na wamechumbiana, wanapanga kuoana. Kwa hivyo si kitambo sana. Hawajakaa sana. Naam. Ni hivi majuzi tu. Wanafika kwa hoteli, anaitisha chakula. Alikuwa akiagiza chakula na anakifagia haraka kabla ya kuagiza mara pili. Yaani unaenda na mchumba wako, demu mchumba wako umempeleka kwenye hoteli, alafu unaenda kwa mfano umeitisha pilau. Anaitisha pilau sahani moja, anafyeka kitambo mume wa yule mchumba wake wa kiume afikishe nusu, ashamaliza. Anasema leta, leta nyingine. Anaitisha pili, anafagia. Sasa hii ya pili ndio atasukuma wamalize pamoja na yule mwenzake. Kwa hivyo anachapa sahani hizi. Kama umeitisha sahani ya chakula, kama ni pilau na soda, atafyeka zote, pia aitishe raundi nyingine afyeke zote. Kama ni ugali kwa nyama, atafyeka yote, pia aitishe nyingine afyeke. Yaani alikuwa anachapa chakula sahani ya watu wawili wawili, chakula cha watu wawili wawili. Mwanaume anakaa hivi anajiuliza, huyu. Alafu dada alipoona yule mwanaume ameshtuka, akamwambia, mwanaume usijali, hii ni pepo tu inanisumbua, lakini ikiisha takuwa sawa. Wewe ulijua, unajua watu tunajua pepo sana kuliko pepo wenyewe nini? Unasema ni pepo, pepo wa chakula. Hey.
Sahani. Na kinachoshangaza pale ni kwamba huyu mwanadada si kwamba ana kimwili kinene. Unajua kuna watu ambao wanakula alafu unaona ako na mwili, unaona pale chakula kinaenda. Hana mwili mnene sana, medium tu. Kamwili kadogo tu kiasi, hata si medium, kadogo hivi kiasi tu. Si mdogo sana, si 1 GB, ni more than 1 GB na si 2 GB, ako hapo. Kwa hivyo si mnene sana, si mkonde, so ako hapo. Si plus size. Lakini kufyeka ila anafyeka. Mpaka fianzi wake anaangalia anajiuliza, huyu nikioa bajeti yangu kwa nyumba itakuwaje ya chakula? Nikioa huyu si atakuwa anamalizia watoto chakula? Akiwa ni wewe, wewe ambaye unatizama, utaoa mwanamke kama huyo? Are you okay with that? Utamuoa? Na wewe utafyeka hivyo? Ama basi hata wewe unafyeka hivyo basi mfanane. Semi kitu. Alifanyika wapi? Bamburi Mombasa. Watu wa Mombasa mpo. Anasema ni shetani eti. Shetani anafanya siku hizi vitu vingi. Acha. Na nikavuka mpaka eneo la Likoni Mombasa bado. Kule Likoni kuna jamaa mmoja wa hapa alishangilia mkewe alipompigia simu akiwa katika baa akimtaka aende wakaponde raha. Kwa miaka mingi jamaa ambaye ni bingwa wa kubugia pombe alikuwa akikosana na mkewe aliyesinywa na tabia yake. Hata hivyo, juzi mkewe aliitwa na kaka yake wakutane katika klabu moja mtaani, na baada ya kushauriana akampigia mmewe simu kumtaka afike walipokuwa ili amnunulie dozi. Yani, number one, naanza kutafakari huyu mwanamke ni ile tu amefika mahali amesema wacha nifurahishe mume wangu, nimuite mahali ambapo anapenda ndio angalau afurahi, kwa sababu huyu mwanamume alishangilia, aliona yes finally. Maana kila wakati alikuwa anakosana na mke wake kwa sababu mke amemgombanisha. Mbona unaenda kwa baa, unamalizia pesa kwa baa, unalewa pombe si nzuri. Kwa hivyo wakawa wanakosana kosana mume wake. Lakini raundi mtu mwenye kukataza anakuambia pombe ni mbaya, ndiye anakuita kwa baa anakuambia kuja nikubaie mbili baridi. Ukipata, when the deal is too good think twice oh. Maana kila ambacho anaangalia pale, what if ameenda pale akiwa na uchunguzi wa kwake tu, maybe amesuspect mwanaume mume wangu ameona, ameenda pale akaona wengine vile wana misbehave na kina dada, kwa hivyo anaona ama mume wangu pia kuna mtu hapa, kwa hivyo nataka kuja ndio nimchunguze, ama ni kuchunguzwa, anataka kuchunguzwa. What could be the cause? Mtu achange mpaka unaita mume wako aone. Unajua kama upendi pombe na unaona kuna mtu mko naye na anapenda, wakati mwingine hata ukifika karibu na baa unataka hata asione hiyo jina, maana inaweza mvutia kuingia kwa sababu hutaki aende. Lakini huyu ambaye anataka aende, ama ameambiwa mume wako akilewa atakuwa so generous, utamuibia. Haya, tafakari yangu, wewe wafikiriaje? Haya, nikimalizia katika eneo la Manyatta Embu. Kasema acha nimalizie hapa Manyatta Embu. Kizaazaa kilishuhudiwa katika boma moja eneo hili, jamaa alipomgombeza mkewe kwa kukwamilia pesa zilizochangwa babake alipoaga. Naam, jamaa alimvuruga mkewe akimuitisha pesa hizo, lakini mkewe alikaa ngumu. Anasema kwamba jamaa anamwambia hivi, najua unataka kwenda kulewa ila siwezi kukupa chochote liwe liwalo. Huyu mwanaume, dada anaona mwanaume anataka kwenda kulewa, lakini mwanaume anaona huyu dada anataka hizi pesa za mazishi afiche. So which is which? Wanajua ni wawili wanajuana. Mme anaona wewe unataka kuficha pesa ya mazishi na ya mazishi, leta tumia kwa mazishi. Lakini mama naye anasema wewe unataka nipatie pesa ya mazishi, wewe ndio lewe nazo. So nani, who is to be trusted here? Nani anastahili kuaminika? Who is telling us the truth? Ukweli nani anasema? Tafakari. Ni katika pita pita za kwangu, semezana nami hapa chini kuna comment section, niandikie ujumbe wako, ni semezana nami wewe wafikiria nini katika swala hili na lile ambalo litangulia, maoni yako ni yepi? Kwa hivyo basi chini hapa kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link, just highlight and copy, na vile vile pia copy and share, na vile vile pia weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo click thumbs up inamaanisha like, click notification bell inamaanisha kwamba anytime ninapo upload chochote utakuwa notified, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nasema kwamba subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Mungu akutende wema. Bye bye.